Kwangu mimi kupo utofauti. Kwanza nishukuru mmeona jicho la upekee kwangu. Baadhi yenu japo tulikuwa na competition ya watu wengi, wapo wasanii wengi ambao tulikuwa nao, lakini mpaka riziki ikaanguka kwangu, mimi nishukuru. Huwa mimi sikubali tu ubalozi kama ubalozi, kwa sababu unaweza kukutana na ubalozi mtu akwambia njoo hapo uoshe vyombo, uwe balozi wa kuosha vyombo.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Ibrahim Shaban. Ni mkurugenzi wa CRS Tanzania Limited. Ni kampuni inayojihusisha na masuala ya usafi. Tanzania ina takriban mwaka mmoja, lakini ni kampuni ambayo ipo ilianzia Ireland. Ireland ni kampuni kubwa tu na ni wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona ile huduma ambayo tunaitoa nje ya nchi au nje ya bara la Afrika tuweze kuileta nyumbani. Na nyumbani tumemuona tuna balozi wetu ambaye ni Mwijaku, na tumemchagua Mwijaku kwa sababu ya tunamwona na connection kubwa sana na makampuni na corporate companies. Kwa hiyo naomba naye ajitambulishe kidogo, anaweza kaendelea kwa ajili yetu.
Kwanza ungewaambia kampuni yetu imeshafanya kazi na makampuni gani? Ingekuwa rahisi sana kabla mimi sijazungumza.
Kwa nje ya Tanzania, Ireland tuna kampuni Rota, Pure Fit Out, Master Cabin, Hallmark, CHBC, JF Flying. Hao wote ni client na ni makampuni makubwa sana huko Europe. Tanzania tunazo branch Zanzibar, na pale tunafanya kazi na Freight Bank katika jengo la Michenzani Mall. Pia ni site ambayo tumezifanya. Kwa Dar es Salaam tunafanya na City Malls na baadhi mengine ambayo nitaendelea kuyataja hapo baadaye.
Jamani, mambo vipi? Nafikiri wakati mwingi wa kuongea sisi, na sijaongea na waandishi muda mrefu, mambo mengi yametoka, lakini huwa siongeagi kama hakuna jambo sahihi la kufanya mtu ufike mbele ya waandishi na uongee. Kwanza niwashukuru CRS kwa kuniona na kuona wanaweza wakafanya kazi na brand ya Mwijaku. Pili, lakini niwashukuru kwa ukubwa wao wa kampuni yao, lakini ukubwa wao na makampuni waliofanya kazi, wanaofanya nao kazi yamenishawishi. Mimi Bwana Rama, mwanzo wakati wenzako wananitafuta kule, nilimuuliza tu mmeshafanya kazi na makampuni gani? Makampuni mliofanya nao kazi yalikuwa vishawishi kwangu mimi ya kusema naweza nikafanya kazi, kwa sababu siku zote vijana ambao tayari tumetengeneza brand zetu huwa tunapenda kufanya kazi na kampuni ambayo ni brand nazo zimejitosheleza, ambazo zina uaminifu mkubwa. CRS ni miongoni mwa kampuni ambayo mmeonyesha uwezo wenu, lakini pia mmeweza kufanya kazi na taasisi ambazo zinatambulika duniani. Pure Fit Out hapo, JF Flynn, Rota ni kampuni ambazo kubwa na nyinyi mnashirikiana nazo. Inawezekana kwa Tanzania mimi nikasaidia mkapiga step, lakini kwa upande wangu na mimi nimeona opportunity kupiga step, kwa sababu kuna baadhi ya makampuni pia huwa nilikuwa naangalia kwenye ma TV, kwenye ma website, lakini nilivyoona mpo nayo karibu kwangu mimi ni advantage. Huwa mimi sikubali tu ubalozi kama ubalozi, kwa sababu unaweza kukutana na ubalozi mtu akwambia njoo hapo uoshe vyombo, uwe balozi wa kuosha vyombo. Ni kutokana na ulivyojiweka na unavyopeleka idea yako na wao wanavyokupokea. Kwangu mimi kupo utofauti. Kwanza nishukuru mmeona jicho la upekee kwangu. Baadhi yenu japo tulikuwa na competition ya watu wengi, wapo wasanii wengi ambao tulikuwa nao, lakini mpaka riziki ikaanguka kwangu, mimi nishukuru. Lakini huu niwaambie waandishi wa habari, ndio utofauti wa kutengeneza brand na kuikuza, lakini na kutengeneza jinsi gani unaweza ukasaidia taasisi. Kuwa balozi sio kukaa mbele na kusema tu au kupost kwenye social media. Utofauti wa watu wanashindwa kuelewa, balozi sio kila siku kuamka asubuhi kupost, no. Balozi ni jinsi gani utatumia fame yako, umaarufu wako, jina lako au brand yako kupeleka connection kwenye taasisi uliokuwa nayo. Wanasema interdependent. Yaani wao utawategemea lakini na wao wanakutegemea. Jinsi gani unaweza ukasaidia ukawapelekea connection na wao wakafaidika na wewe ukafaidika. Hilo ndio kubwa ambao hatujui, ndio tutakuwa tunajua tu yule balozi wa fulani anatakiwa aposti. Mimi kwenye akaunti yangu kuposti nikipenda, lakini kikubwa nawatengenezea connection, na hilo ndio kubwa. Tumeona wasanii wengi na kila mtu ana njia yake ya kufikisha ujumbe. Mimi peke yangu, mimi njia yangu tofauti kidogo, imekuwa sana ya kushirikisha ujumbe wangu kufikisha kwenye zile taasisi ambazo wewe unahitaji kuwa nazo connection. Siwezi kusema ni mshike labda mtu fulani, bwana kuna taasisi hii hapa fanya nayo kazi, no. Naangalia ina tija Na wewe unaweza ukafanya naye kazi, kwa sababu sio wote watafanya kazi na CRS, kwa sababu wengine kutokana na mazoea yetu tulioishi unakuta inakuwa na ugumu. Lakini mimi nitaangalia taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine CRS ni madhubuti kufanya nao kazi, ambao haitakuangusha wewe wala wewe hautawaangusha wao. Hilo ndio kubwa kwanza. Kwa hiyo kwa hili mimi niseme alhamdulillah. Unaposema alhamdulillah, maana yake milango imefunguka. Unaposema mlango umefunguka, ni riziki imefunguka. Kutafutwa, kukutanishwa na kampuni kubwa ambayo wameanzia Ireland ni taasisi kubwa na wamekaa wamefocus, wamekuona mtu kama wewe, kwangu mimi ni advantage.
Ireland.
Na hii inafungua milango kwa wasanii wenzangu, niwaambie tu inawezekana ndani ya mipaka na nje ya mipaka. Lakini kwa namna hii moja, ukiweza kujichunga, ukiweza kutengeneza njia zako, ukiweza kuhakikisha kuwa unafanya kitu sahihi. Mimi pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Bwana Bashungwa, waziri wa Habari, Sanaa, Michezo, kwa sababu ni miongoni mtu mmoja wapo mkubwa sana. Alikuwa ananiambia kabla ndugu zako kule wakati wamenicheki, cha kwanza nilimkimbilia waziri kwanza, mimi na mawasiliano mazuri, nikamwambia waziri, kuna kampuni hii ipo nje 1 2 3 4 imenicheki, lakini kuna kawaida uje katikati hapo kulikuwa na utapeli tapeli. Bwana Mheshimiwa Waziri alijaribu kufuatilia makulifuatilia kwa karibu, nilikuwa nimekuficha wewe hapa, lakini Mheshimiwa Waziri alifuatilia na akaona hapana, hapa Mwijaku hawa wako serious. Sasa kwa sababu wapo serious, naomba ufanye nao kazi kwa makubaliano yenu nyinyi. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Habari kwanza kwa jitihada zake juu yangu, maana nilivyomfikishia hakukaa chini tu, alijaribu kufanya uchunguzi wake kwa kadri ya uwezo wake, na baadaye akaniambia hao unaweza ukaendelea nao. Hiyo kwa niseme asante, lakini pia nimekusurprise kwa leo pia nikwambie tu Mheshimiwa Waziri alifuatilia, kwa sababu niliogopa kurupuka kuingia tu kwenye kampuni hujui. Siku hizi kuna kampuni unasikia kampuni imeanzisha, lakini uko Ulaya ni wahujumu uchumi, au uko Ulaya huko labda wamekwepa kodi. Sasa kwa taifa letu sisi taifa tunaongozwa na mama. Mama anahakikisha kuwa watu wanafanya kazi katika milengo sahihi. Kwa hiyo nilimshirikisha Mheshimiwa Waziri na ameniambia, akanipa go ahead, akaniambia hao fanya nao kazi. Ingia nao mkataba wewe mwenyewe utakaoridhia nao, lakini mimi nahisi wako vizuri, hawana shida. Nimshukuru kwa hilo. Lakini la pili niwashukuru wa Tanzania kwa kuiamini brand ya Mwijaku. Kwa nini? Kwa sababu tunaitana kama hivi, tunakaa pamoja, tunazungumza, na hii iwe tija kwa wasanii. Tumemsikia jana viongozi mbalimbali wa serikali wanaongea kuwa tukiweka focus zetu kwenye vitu vya maana, tukiweka focus zetu kwenye kazi ambazo zinaleta tija kwa taifa, lakini pia na kwa individual, yani mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuja kwa hii kampuni maana yake serikali itapata kodi, lakini mbali ya serikali kupata kodi, sisi tutapata riziki, lakini Watanzania wenzetu wengine watapata ajira. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya connection, mimi nasema alhamdulillah. Kwa hiyo ombi langu kwa wasanii, yamekuwa yamepita mambo mengi, vitu vingi. Kwa hiyo inabidi lazima wajue wanaweza kusimama vipi na kuhakikisha kuwa wanafikia malengo kwa taasisi wanazozitumikia kazi. Hilo ndio kubwa kwangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.